Kwa hiyo habari ambayo tumekuletea ni habari ya Yesu aliye hai. Hatuna habari nyingine, hatuna habari yoyote ambayo tumekuletea, ni habari ya Yahweh aliye hai. Kwa neno ambayo tumekuletea jioni ya leo, wakati ambao watu wanapambana, tunatafuta chakula, tunatafuta mavazi, tunatafuta viatu, tunatafuta nyumba, tunatafuta vitu kadhaa. Wanaiona purukushani yoyote unayoona, watu wanatafuta vyakula na mambo mbalimbali ya kujikimu kama mwanadamu. Na nataka nikwambie, Bwana Yesu unatakiwa kumtafuta awe usalama wa nyumba yako, awe usalama wa kazi za familia yako.
Kuwazia mabaya.
Kwa hiyo habari ambayo tumekuletea ni habari ya Mungu aliye hai, ambayo hiyo habari
Adui zako
habari ambayo tumekuletea, habari ya Yahweh, ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa tumekuja hapa tuseme tu neno hilo kwamba unapokuwa na Mungu unakuwa salama. Maneno yako mabaya unapoyaacha au tabia mbaya unapoziacha, unakuwa heri kwa Bwana. Na ndio maana siku ya leo unapokwenda kulala, unatangaza habari ya Yesu, unatangaza habari za Mungu aliye hai, kwamba yeye ni badiliko lako, kwamba yeye ni badiliko ya kazi zako. Atapigwa. Hakuna usalama kwenye maisha yako asikukosa Bwana. Maisha yako yanahitaji kuwa na Mungu, maisha yako yanahitaji kuwa na Jehova. Maisha yako wewe mwanadamu, unapoacha dhambi unakuwa salama. Usalama wako upo kwa Mungu, usalama wako haupo kwa mabaya, haupo kwa nguvu za giza. Habari hii watu wa Majengo ninawapenda, ndio maana siachi kuja kusema injili hapa, na watu wanawapenda sana watu wa Majengo. Unapokuwa umeacha dhambi au matendo ya uovu ukamfuata Yesu, maisha yako yanakuwa salama. Ukamfuata Mungu aliye hai. Unapotafuta mambo ya dunia hii, usisahau kumtafuta aliyekuumba. Wanitafutao kwa bidii wataniona, bali wale wanikataao watapata ghadhabu. Habari za jioni ya leo ni habari za Yesu.